Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na Carrymastory yeye ndo mwanzilishi. Huyu mdada anapenda ligi,
Napenda sana, napenda kukuza mambo. Unajua bana, yeye ni ndo kazi yake na
ambayo inamweka mjini. Kwa hiyo maana yake yeye anapoona nini na nini akipo sawa, yeye anaposti tu.
Japokuwa mke wa Alikiba anatukumbusha kwamba wambea wote ni kwenye siku ya Kiyama mtapigwa kwenye moto. Kwa maanake sio vizuri wambea mnachukua maneno huku mnayasambaza, mnafanyeje, mnadadafua mtu, lakini wakati mwingine mtu anatoa taarifa. Kwa mfano kama Carrymastory, kuna vitu vingine huwa sio kwamba ni umbea, yeye anafikisha taarifa kwamba kuna moja mbili tatu vingi, lakini vingi vyake anavyovifanya huwa ni kama umbea, anachochea, anaongea, ana moto wake.
Anatoa taarifa, lakini vingi ni umbea. Kwa ana moto wake wa kipekee
Yani kwa nitakuwa kabla hujastaafu kazi ya umbea unataka kwanza kutubu dhambi bana, mimi ongea kabisa, unajua kutubu okay, yani ukisha staafu sasa au ukielekea elekea sema "Hii kazi imefanya sana muda mrefu, unajua sio mwisho wa siku nitachezea," na anakuja na Mungu ananiita, siku yangu inafika kwenda ya kwenda ahera, alafu bado naendelea na mambo kama haya, kwa hiyo inabidi nitubu mapema.
kabla ya kustaafu au kisha staafu.
Unaenda kusema mbele ya watu pale, unasema bana, mimi nilikuwa na kazi na hii, nilikuwa ni mbea mbea, nilikuwa naongea hivi, kwa hiyo naombeni.
Je, kama ukisema tu na Mungu wako bila kusema mbele ya watu,
Itabidi uende kwa Mungu ukasema kwa watu ushuhuda.
kwa sababu gani?
Sasa ushuhuda unaweza kutoa peke yako ndani.
Yaani kwa nini uende ukatoe ushuhuda?
Sasa si ndo
Unaweza tu ukasema na Mungu, Bwana Mungu nisamee, hii kazi nimeiacha.
lakini inabidi ukaeleze. Unajua kwenye mimi nakumbuka kuna kifungu ambacho kinasema kama kitu ulikuwa unakifanya kwa ajili ya watu wengi, itakuwa ukipeleke tena kwa watu wengi.
Okay.
Yani kwamba mimi hivi nilikuwa nafanya hiki na nimeacha nafanya, unawaambia watu. Sawa na yani Mungu anakuwa yani anaweza hata wewe kuomba msamaha peke yako, msamaha unapitishwa, lakini tena kuna ndio maana kuna kutoa sadaka kwa watu, unajua kwa nini sadaka inapelekwa kule, lakini unaweza kusaidia watu mtaani huko.
Okay. Sasa Shilole bwana akaweza kumposti nani huyo?
Carrymastory.
Shilole ameniingia kichwani bwana.
Shilole unajua naye ana matukio sana, anatuvuruga sana.
Shilole anatuvuruga. We bwana Carrymastory bwana akaweza kumposti Vanessa Mdee pamoja na ROTIMI.
Na Vanessa Mdee.
Alafu akasemaje?
Okay.
Hivi Vanessa kwani anakonda sana eh?
Yeah, of course unajua japokuwa mimi Vanessa yeye kumuona amenenepa, lakini kale kale, lakini kidogo kanakuwa kanapungua.
Kamwili kake ni kale kale.
Yaani ni tofauti na jinsi ilivyokuwa tuna huku hivi mwanzoni mwanzoni, lakini sasa kama vile kapungua sana. Ni kama vile kama anapungua, hatujajua ni nini. Wakati mwingine unajua kule yupo nchi za watu, hayupo, hana furaha. Unajua inaweza kuwa huenda unajua bana
Hana furaha. Mbona yuko kwenye mapenzi mazito?
mapenzi au unaweza kuwa kwenye mapenzi, yaani ana furaha ya kuwa na mpenzi na furaha ya kuwa na ndugu, karibu na ndugu zako. Unajua hizo kwa kule yupo yeye na ROTIMI. Huenda labda kuna ndugu wengine huku, lakini huku hivi Tanzania unaweza kufika Vanessa, majirani, mama, nani, mdogo wako, nini, ndugu wengine. Ni furaha yani, unajua ule kuonana na ndugu zako ni furaha fulani, lakini ukiwa kule hivi sema da, yani huku nipo nchi ya watu, afu nipo na mwanaume, alafu naona kuna matukio tukio yanatokea, mwanaume anakupiga, anaweza kumvuka akakupiga.
Okay.
Sasa nikimpiga hapo kitokea nikapigwa na ROTIMI, nitakimbilia kwa nani kwenda kusema hapana? Kwa hapa ndipo
Hivi ROTIMI hajawahi kutoa mahari ati?
hajawahi kabisa, maana yani yule hamna kabisa, sijawahi kuona, labda ashawahi kutoa kisirisiri.
Au watu wa huko mbele aga watoagi mahari?
Wote lazima labda yule unajua ni Mwafrika yule, yule ni Mnigeria yule, lakini anaishi nje. Anaishi
Labda kukaa kwake Marekani sana unakuta mahali aga watoi kule ndugu yangu.
kwamba asitoe, labda sijajua, lakini sheria za kule kwamba na wenyewe wanatoa mahali. Huenda lazima atakuwa anatoa tamaduni hizo hizo, huenda zipo pote.
Sasa Carrymastory bwana amekuja kuandika hivi. Hivi unahisi ni nini kinachomkondesha dada yetu? Mimi nilijua stress zimeisha, atanenepa. Mbona anakonda sasa?
Wanazidi kukonda kila siku. Stress.
Watu wengine wanasema eti anafanya mapenzi sana.
Watu wengi wanaanza kusema hivyo kwamba wakasema just hivi kule Marekani bado lockdown ya kuzidi, kwa wanashinda ndani tu na mpenzi wake.
Kuna lockdown.
Wengine wanahisi hivyo kwamba unajua ukifanya mapenzi sana na mpenzi wako unakonda, si unafanyeje? Hatujui ya mambo kiukweli, labda wataalamu wanatugeza ambao wana experience na hicho kitu kwamba mtu ukifanya mapenzi sana na mpenzi wako, yani daily unaweza kukonda. Lakini nasikia kwamba nikaona zamani nipo shule ya msingi hivi, nikiona mdada ameweza kunenepa nenepa, watu wanasema hivi, huyu ashaanza kutembea na wanaume, unaona si azidi kuwa mzuri huyu, unaona si hivi, unaona si hips zake zimeongezeka, wanaume huyu.
Unaona? Bavu wewe.
Sasa wanapokutana wanapokuja kusema wengine kwamba anakonda kwa sababu ya kufanya mapenzi. Sasa hapo nachanganyikiwa mimi, sayansi ndo nini? Sayansi inanipoteza mimi.
Sayansi yangu ya la saba inanipoteza kabisa. Sielewi, labda sometimes msongo wa mawazo, yani kwamba unaamua tu kuwa una mawazo, yani upo mbali. Upo mbali na ndugu.
Huyu hapa anasema kwamba mbona wewe unanepi na umbea unasema kwamba na umbea unasema na kufanya kila siku. Kwamba huyu hapa anasema kwamba mbona unanepi japokuwa unafanya umbea wako kila siku.
Bwana yeye anenepi kila siku, Lakini hatukuoni unanenepa.
Sasa kwamba kwa hiyo wewe unavyokondeana ni kwa sababu una stress za Mondi atashuka lini kimziki. Wengine miili yao sio stress.
Wengine wako vile vile.
Vile vile.
Of course, japokuwa hata mimi nasema Vanessa sijawahi kumuona amenenepa. Labda sasa hivi kidogo ndo inaonekana kama amepungua. Umeona? Lakini mwili wake hata kama umepungua basi upungua kidogo sana. Yaani ni unit ndogo sana ambazo amepungua Vanessa. Vanessa yuko vile vile. Wakina Kale wanamuona mbaya sana kapungua, amekuwa mdogo sana. Lakini yuko vile vile ninavyomuona mimi.
Huyu hapa anasema kwamba hivi nyie viumbe hamchoki kufuatilia yasiyowahusu na mmesomea kuchunguza na kujali ya watu. Unajua siku zote nyani hajioni kundule. Shenze type Carrymastory. Wewe hapo ulipo ni mnene.
Kwamba nyani haoni kundule. Akiwa yeye, akiwa unajua nyani waga wana tabia ya kuchekana. Akimwona nyani mwenzake katangulia mbele alafu anamwangalia nyuma anaanza kucheka, alafu kumbe naye yuko vile vile. Ndo haya mambo haya kwamba wewe unakuwa unamcheka mwenzio kwamba kakonda alafu wewe ujioni.
Huyu hapa anasema kwamba kwani V ameshawahi kunenepa? Na je, kwenye ukoo wao kuna mnene?
Mimasi kidogo ni kidogo kana nyama nyama.
Hamna chochote.
Mimasi kidogo lakini kuliko Vanessa. Hivi Vanessa na Mimasi unamuona nani kidogo?
Ambaye
kidogo dogo yani anakaa mwili mwili yani
Anakaa mwili kadogo. Ni nani? Mimasi.
Mimasi, ya. Mimasi kidogo angalau.
Yeah. Mwingine anasema kwamba yani huyu dada kipo kinachomsumbua, anajikaza tu tusije tukafanyaje? Tusije anayokumbana nayo au tusije tukajua anayokumbana nayo. Maana sijui anaogopa aibu.
Anajikaza tu tusije wakajua watu matatizo alionayo. Kwa hiyo huenda anakuwa kweli ana msongo wa mawazo kama walivyosema. Unajua alikufikia hadi hatua kaandika kile ule ujumbe kwamba nimeacha muziki nikutane hivi na hivi na hivi na hivi. Huenda mpaka sasa kuna vitu bado havijakaa sawa.
Huyu hapa kuna mtu hapa anasema huyu mdada haeleweki. Ipo siku atakuja kwenye media aseme nilikuwa sina furaha hata kwenye yale mapenzi ambayo mlikuwa mnaona huku nje na furahia.
Watu hawamwamini amini sasa hivi toka watu kuona kwenye muziki ana furaha, anaonekana mtu ambaye ana furaha, lakini mwisho wa siku akaja akasema kwamba nilikuwa naonekana na furaha sana nje lakini watu kwa sina furaha moyoni. Kwa huenda akaja naye akasema hivyo kwamba ise ROTIMI nilikuwa naona mapicha picha ma video lakini sikuwahi kuwa na furaha kutoka tumekutana. Na alianza kubadilika.
Huyu hapa anasema kwamba kinachomkondesha ni jamaa kila siku yupo doria, hana mapumziko. Anasema kwamba huyu mwamba naona hapa anasema kwamba sema jamaa
Comment zile.
Yani comment hapa ni matusi matusi tu.
Watu wanatoa sababu zao.
Acha kabisa. Yani sababu ni kwamba yule mwamba wanasema wanafanya sana na nili.
Anamuonea dada yetu.
Dada yetu.
Kwa hiyo maana yake anampeleka puta puta. Dada yetu apate hata muda wa kupumua. Kwa sababu jamaa unajua sio jamaa limejaa kale kamdada ka misketu aka alafu kila siku wapo ndani.
Kwa kumbe ukiwa na mwili mkubwa madada wanatakiwa kuogope.
Wanapenda. Wanapenda, lakini tena wakati mwingine ikiwa ni kila siku upo naye anasema hapana mimi nimechoka isiwe kaka. Hapana hapana. Nenda kabisa kwanzia leo sitaki tena.
Bwana ndo hivyo, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.